Mission manake ni an important assignment given to a person, kazi maalum, wajibu maalum anaopewa mtu. Kwa hiyo unaposema man in a mission au men in mission, manake ni wanaume ambao wamepewa au wamekabidhiwa kazi maalum ama wajibu maalum wa kufanya. Lakini pia mission inaweza ikamaanisha pia a purposeful movement, a purposeful movement, a purposeful movement. Kwa unakuwa ni mtembeo, lakini ndani yake una kusudi fulani. You don't just move, you move with a purpose. Intimacy, andika, ni closest relationship ama closest fellowship. Closest relationship, closest fellowship. Ni mahusiano ya karibu, ni ushirika wa karibu ambao anakuwa nao mtu na nani? Na Mungu. So you have to become a man of intimacy. A man of intimacy. Praise God. Praise God. Praise God. Na throughout the day tutakuwa tunaangalia mambo mengi tofauti tofauti ambayo yatakusaidia kujua kwamba you have to become a man of intimacy so that you can accomplish that mission which God has given you. Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ni lazima sana. Ndio maana hapa anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Tunaelewana vizuri? So you are chosen. In whatever God has called you, you are chosen on that mission. Tunaelewana vizuri? And you have to understand, as much as you are unique, that means you are also irreplaceable. Maanake nafasi ambayo unatakiwa kusimama, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kusimama isipokuwa wewe. Otherwise kusingekuwa na sababu ya wewe kuwepo. So you get to understand kwamba I'm in a special mission as a man. Not only being a husband, father, but also as a leader, as a priest, as a provider, as a protector and so forth. Kwa hiyo lazima uanze kuweka kwenye akili yako kwamba maadamu Mungu aliniumba wa kiume, ananitaka niwe mwanaume, kuna jambo muhimu Mungu analo la kufanya na wanaume wangu. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo nataka tuyaangalie hapa kwa haraka haraka. Kuna mambo muhimu sana ambayo nataka tuyaangalie hapa kwa haraka haraka. Hebu andika are you fat? Yaani ile fat ya unene. Are you fat? Mwanaume yoyote ambaye anataka kuwa na intimacy na Mungu, he should be fat. Fat ni maneno matatu, andika vertically kama kawaida yetu. F means faithful. A means available. T means teachable. You have to be fat. If you want to have a closest relationship with God, there is no way you can make it unless you are fat. Tumeelewana vizuri eh? Mpaka umekuwa mnene kwenye hilo eneo. Na unene unamaanisha nini? Lazima uwe mwaminifu, lazima upatikane na lazima uwe ni mtu anayefundishika. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye faithful andika Mithali 26 na Wakorinto wa kwanza 4:2. Mithali 26, Wakorinto wa kwanza 4:2. Na mvua itaendelea kuisha hivi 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 na sisi tutapanda zetu juu, si ndio eh? Lakini at least tupige pige madude hapa. Faithful nimesema ni Mithali 26, Wakorinto wa kwanza 4:2. So you open your Bible chap chap. Wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? I want to repeat it. Anasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Nisikilizeni, moja ya sifa kubwa ya kuwa mwanaume is not to be selfish. Sifa ya kwanza pia ambayo ni muhimu, mwanaume yoyote hapaswi kuwa mbinafsi. Na ndio maana mwanaume nilisema jana, he is the foundation ambaye anabeba vitu vyote juu yake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ni uaminifu. Na uaminifu ni adimu sana kwa sababu kila mtu anaangalia hisani yake mwenyewe. Ni nani ambaye anaweza akasimama katika namna ambayo anatakiwa kusimama? Ni mpaka umekuwa committed, umejitoa kwamba kwa sababu Mungu ameniumba wa kiume, kwa sababu Mungu ametaka niwe mwanaume, I will always be faithful in whatever I'm going to do. Mimi nawaambia hata kwenye mahusiano yenu mlionao na wadada, watu wengi hapa, you are not faithful at all. You have like 3, 4. Najua hizi umri wenu unaweza ukawa unaruhusu somehow kuengage kwenye mahusiano. Tunaelewana vizuri? Kutegemeana na mtu na maono yake. Kuna wana hapa hata 5 years ago anaweza akawa hajaoa wala nini, yeye ana maono yake, ana ndoto zake. Sio kama tunaelewana vizuri? And that's very right. Sio kama tunaelewana vizuri, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna umri ambao umetangazwa labda kwenye Biblia ni maalum wa kuoa. Tunaelewana vizuri? Na unaweza ukamtangulia mtu na baadaye akaja akakutangulia kwenye vingi tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tunapoongelea habari ya faithfulness, tunaongelea kuanzia kwenye hicho unachokisoma, kwenye mishe unazofanya, kwenye mahusiano ulionayo, lakini uhusiano mkubwa ambao utabeba mambo yote hayo ni uaminifu wako kwa Bwana, because God is omnipresence.
He is everywhere. You can lie to your girlfriend, you can lie to your parents, but you cannot lie to God because he is everywhere. Daudi anasema hata ningeenda chini vilindini huko napo mzee upo. Ningeenda kuchukua guest Mbalizi upo. Kwa hiyo you are everywhere. If I want to be faithful, I have to stand faithful with God. The end of the story. Lakini number 2, kama unataka kuwa man of intimacy, you have to be available. Watu wengi hatuko available, especially kwenye mambo ya Mungu. Sijasema kusiwe na balance kati ya shule na mambo ya kiroho, lakini I wanna tell you what is first has to become first, and that's what we call a priority. Tunaelewana vizuri? Inaitwa first thing first. Jambo la kwanza liwe la kwanza, and there is no substitution on it. Hakuna mbadala wake. Sio kama tunaelewana vizuri, msivunje dirisha la watu haya. So you have to understand kwamba ni vizuri always to be available. Fungua Mathayo 9:38. Hii hali ya hewa inaanza kunishawishi kumalizia mahali fulani. Kwenye available hapo, sawa? Mathayo 9:38. Kuna kitabu kwenye Biblia kinaitwa Obadia, ni kweli au sio kweli? Na basi mko sawa. Na kuna vitu vinachanganya kidogo. Na Mika ipo au haipo? Alright. 9:38 Biblia inasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Ukiona hivyo maana yake there is a problem somewhere. Anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. If you want to build your relationship with God, make sure you are always available. Now if you are going to be available for God, God will always be available for you. Yaani hiyo nipe nikupe inaitwa. Sio kama tunaelewana vizuri. Direct proportional. X increases, Y increases. X decreases, Y decreases. Sio kama tunaelewana vizuri. Ndio maana ukisoma kwenye Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Kwa Kiingereza anasema come closer to God and God will come closer to you. Draw nearer to God and God will draw nearer to you. Hiyo ni nipe nikupe. So always when you are available for God, God will never leave you, will never forsake you. Sijui kama tunaelewana vizuri. In your academics, in whatever you are doing, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mathayo 10:16. Mathayo 10:16. Alafu wale wataalamu wa mvua watatuambia tuondoke au tubaki. Mathayo 10:16 anasema angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Technically, in your sense of availability you have to be very careful. Sababu kuna watu pia wanakuwaga wanashindwa kubalance haya mambo. Kubalance haya mambo. So you have to be very careful. But ninachosisitiza, let us be available for God so that God will be available to us. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Ya mwisho niliwaambia jana wanaume kusema I don't know ni ngumu sana, si ndio eh? Au I need help ni ngumu sana. Au I'm afraid of it ni ngumu sana, si ndio? Tafsiri yake pia mwanaume ni mbishi kufundishika. Unaelewana vizuri? Yaani kama kuna mtu anajua kuliko wewe, yani you feel like jealous kwamba yani mimi nifundishwe na mshikaji. Alafu wakati huo kukiwa na sketi na sauti ya kwanza na za pili ndo kabisa unaweza ukatia mgomo baridi. Lakini nataka nikwambie watu waliofanikiwa kwenye dunia ni watu ambao always walikuwa na open mind. Wanaitwa open minded people. Tunaelewana vizuri? Always ready to learn. They are learnable. They are lifetime learner. Tunaelewana vizuri? Usiwe tu unajua kakipengele haka cha maombi ukadhani ndio umeshajua kila kitu kuhusu maombi. Usiwe unajua tu habari hii kwa habari ya Roho Mtakatifu basi ukajiona ndio umejua kila kitu. Usiwe unajua tu habari hii labda kwenye engineering unasoma ukaona basi ndio umemaliza mchezo. I wanna tell you, always there is something to learn. Even from those ignorant people, wala hata wale wajinga ambao tunaona hawana cha kutusaidia, you can learn something, my friend. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri?
Amen.
Sasa andika Mithali 24 mstari wa 4 na wa 5. Sorry, Zaburi ya 24 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi ya 24 mstari wa 4 na wa 5. Sasa mnaona mngesema tusubirie mvua tungekuwa tujapiga hivi vitu eh? Sasa at least unaweza panda na hasira. Zaburi ya 24 mstari wa 4 na wa 5, alafu andika na Zaburi ya 27 mstari wa 11. Zaburi ya 27 11. Ukitaka kujua kweli Januari mimi sifanyagi huduma, sina hata slide, yani niko na makaratasi. Hali si shwari. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atakuwa ameandika hizi notes vizuri anaweza akanisaidia baadaye. Zaburi ya 24 mstari wa 4 na wa 5 anasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa ila. Anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Yaani maana yake ni mtu asiyejiinua, ni mtu ambaye yuko tayari kusikia na kupokea kutoka kwa watu wengine. Lakini Zaburi 27:11 tunapomalizia anasema, E Bwana, Unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka kwa sababu yao wanao niotea. Huyu ni mtu ambaye niliwaambia yuko na open minded, always teachable. We can call him a lifetime learner. Na nikwambie kitu, always learn, always learn. Kuwa na maarifa mengi na taarifa nyingi kutakusaidia kushinda vikwazo vingi na changamoto nyingi. Mimi niliwahi kuambia watu mahali, before you engage in a relationship with a woman, learn about them. Tunaelewana vizuri? Wangapi wanajua kwamba sometimes wadada wanapokuwa kwenye menstrual period wanakuwa off mood kuliko maelezo? Wao anaweza ukawa pia unaweza ukapewa kosa ambalo sio la kwako. Yaani basi tu yuko off mood. Sasa mwanangu, uko ndo umejiingiza tu mkenge huko kwenye mahusiano na uelewi tu vitu tudogo tudogo kama hivyo. Tafsiri yake ni kwamba you will always be frustrated. Lakini when you know about women psychologically, biologically, spiritually, what kind of people they are, it will be very easy for you. Kwa mfano, women are always emotional. Wakisikia kuna mtumishi amekuja wanapiga madude kinoma. Population yote, nyomi lote linahamia huko. Lakini sisi wanaume logically like, oh, atakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, kuna maswali mengi sana utajiuliza kabla hujaenda. Sio kama tunaelewana kitu ambacho nakisema. Kwa hiyo hii ndo nguvu ya maarifa. Yaani usiache kujifunza. Alafu usiwe kind of a Christian who is conservative. Yaani you are rigid too much. Hutaki kubadilika. Unachojua ndo unachojua. Ukuta watu wanaomba kwa namna hiyo unasema ile sio sahihi, sisi hatujafundishwa hivyo. Lakini jaribu kutafuta na kuona ina misingi katika maandiko kwa sababu ndo muongozo wa Mkristo. Sio kama tunaelewana vizuri. By the way, neno la Mungu ndo Mungu mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. So kama nilivyosema tena, kuweza kujenga mahusiano yako ya karibu na Mungu, you have to be fat. Mnasemaje wazee? Tuanze kukana mdogo mdogo?